Jahazi TV.
Ni usiku wa aina yake, usiku wa kishindo, timu ya Mlandege akiwa ameweza kuandika historia ya bao 2-1 dhidi ya timu ya Singida Big Star na kumtoa katika kinyang'anyiro cha kombe hili la Muungano. Sasa macho na masikio yote yamesalia katika uwanja huu wa New Amaan Complex kwa ajili ya kushuhudia mtanange unaofuata kutokea katika timu ya Simba dhidi ya timu ya Mafunzo. Mimi ni Zaitun Juma, nitakuhabarisha kwa kile kitakachojiri baada ya mechi hii kuchezeka, na tutafanya pia mahojiano na watu mbalimbali ikiwemo kocha, mashabiki, bila kusahau wachezaji kulingana na mchezo utakavyoenda. Salia nasi, mimi ni Zaitun Juma.
Baada ya mechi kuhitimishwa kati ya timu ya Mafunzo pamoja na timu ya Simba, timu ya Simba iliweza kufanikiwa kupata goli 1-0 na hali iliyowafanya kuendelea na michuano hii ya Muungano. Hapa kocha wa Simba ameweza kuelezea namna mchezo ulivyokuwa na matarajio yao watakayowekeza kwa ajili ya kuendelea na michuano inayofuata.
First time I'm hearing of it, but that is a good gesture. So I would look forward to that. You've got a beautiful country, Tanzania, beautiful part of the country, Zanzibar. I've been here a couple of times, but unfortunately I've only been at the stadium. I haven't been able to travel and that, so it would be nice to tour a bit and see the beautiful part of Zanzibar. So that would be nice. And then on your first question, look, I would be more concerned if we're not creating chances. I said it in the last couple of games. Firstly, creating chances is the first option. If you're not creating chances, I'd be more concerned. So I thought they defended deep. They defended with sometimes six in the back line. They didn't give us too much space in behind them. I thought they defended the box really well. Their two centre backs were strong aerially. But I also felt that in certain moments, our final pass and our final delivery could have been of higher quality to create better chances than we did. So the chances we created, I thought, were half chances. So yeah, it's twofold. Continue creating chances, working on better quality with the final pass or the final decision. And then the last part is just working on composure, confidence, and belief in and around the box. It's good that Mwalimu is scoring goals for us, so it was good for him to score another goal. But I agree with you. We need to improve our conversion rate to chances created.
Last question.
Msemaji wa Simba Ahmed Ally ameweza pia kuelezea namna mchezo ulivyokuwa, walivyojipanga kukabiliana na mchezo huu, lakini pia watakavyojiandaa kwa ajili ya kuendelea na mechi hizi hizi za Muungano.
Tumefanikiwa kufuzu na kwenda hatua ya nusu fainali ya Kombe la Muungano. Mechi haikuwa nyepesi sana kutokana na aina ya mabadiliko ambayo yamefanywa kwenye timu yetu, lakini kutokana na ubora ambao wameingia nao timu ya Mafunzo. Usingetegemea vitu vikubwa sana kwenye timu yetu vitokee hii leo kutokana na aina ya mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya. Mwalimu ameamua kuwatumia wachezaji wengi ambao hajawatumia katika mechi nyingine. Mwalimu vile vile ameamua kuwapa nafasi wachezaji ambao wametoka majeruhi kwa muda mrefu, amewapa nafasi ya kuonesha uwezo wao hii leo. Kwa hiyo ushindi wa goli 1-0 hii leo ni ushindi ambao tumestahili sana na ni ushindi ambao umetufurahisha na umeturidhisha kwa sababu tumefanikiwa kutimiza malengo ya kufuzu na kuingia hatua ya nusu fainali ya Kombe la Muungano. Hii mechi ukitazama mabadiliko ambayo yamefanywa kwenye kikosi, usingetegemea vitu vingi vikubwa kweli kweli. Kwa hiyo wakati mechi inaendelea, kama wewe ni mpenzi kweli wa mpira na unaipenda Simba yako, hakuna kitu ambacho kina kushangaza. Na hata baada ya goli moja kufungwa, kama lingetokea nyingine la pili ingekuwa ahlan wa sahala, lakini ulikuwa vile vile ungeweza kutegemea kukomea kwa goli moja hilo hilo. Kwa hiyo haikuwa mechi ambayo unakaa ukiwa na pressure kubwa ama na matarajio makubwa. Ni mechi ambayo ukiitazama na kile ambacho kinafanyika uwanjani kilikuwa kinatabirika. Lakini yote kwa yote, hii ni mechi ambayo sisi kwetu tumeshinda sana.
Mchezaji wa timu ya Mafunzo Suleiman naye pia ameweza kuelezea namna experience ama uzoefu aliopata katika kucheza mechi hii na timu kubwa kama Simba.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, na la pili kiupande wangu mchezo ulikuwa mzuri sana. Tumesikiliza maagizo ambayo tulipewa na mwalimu, kwa tumeweza kuyafuata. Experience ipo kwa sababu timu kama hizi tunatakiwa lazima uziheshimu, na unapoziheshimu na unaweza kucheza vile vizuri ambavyo vile unapokuwa maagizo uyafuate. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana, narudia tena ulikuwa mzuri sana kutokana na sisi tumecheza na wao wamecheza, ila mistake ndogo ndogo ambazo zimetuweza kutukost.
Kwa nafasi yako ambayo unachezea, ni mchezaji gani wa timu pinzani ambaye alikuwa kidogo anakutatiza katika pitch?
Wachezaji ni wale wale, ila kidogo ilikuwa Chama cheza vizuri baada ya kuingizwa kidogo kapushi, kwa hiyo sisi tukaweza kwa hivi sasa ni Suleiman Mwalimu, kwa hiyo yeye ndio ilikuwa tishio katika mchezo wa leo.
Mashabiki nao hawakuwa nyuma wa Simba pamoja na timu ya Mafunzo wameelezea namna alivyohisi kuvuka katika hatua hii, lakini pia walivyosikitishwa kutolewa katika michuano hii ya Muungano licha ya kuwakilishwa na timu ya Mlandege ambao wao wataendelea na mechi hizi.
Kwa ujumla mchezo umekuwa kwa utaratibu, umecheza vizuri pande zote mbili, japo ndo hali ya mashindano, lazima itokee mshindi kama walivyofanya Simba wamefanya vizuri. Kwa hiyo watu wanaoelekea na Mlandege, imekuwa jambo la kawaida kwamba Mlandege wamekuwa watani wao tofauti, kuweka Yanga pembeni. Mlandege amekuwa ni kipingamizi kwao. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kipindi hicho watafanya vizuri zaidi.
Tumefuzu lakini mimi sijafurahi. Wachezaji wamecheza chini ya kiwango sana. Mimi nimekuja nilitarajia magoli mengi, tutafunga magoli mengi tufurahi, lakini nikashangaa goli moja tu. Kwa hiyo mimi sijafurahi. Japokuwa tumefuzu, alhamdulillah.
Baada ya mechi hii kuhitimishwa, michuano ya Muungano inaendelea ambapo hapa timu ya Simba wataenda kucheza pamoja na timu ya Mlandege kwa ajili ya hatua inayofuata ya Kombe la Muungano. Mechi hii zinatarajiwa kuchezeka siku ya tarehe 25 kwa 26. Mimi ni Zaitun Juma, hii ni Jahazi TV.
Jahazi TV.